E bwana, tayari tuko na ndugu yetu akishua hapa bwana, Anna Mwanjoba.
Yes, mambo.
Karibu sana bwana. Uko vizuri?
Niko poa sana.
Uko poa? Sema bwana, watu wa Tigo namna ambavyo mnatabasamu, namna ambavyo mko mna furaha, yani acha tuendelee kuwa wakishua, tuna namna.
Ndio.
Maana ndo muda wetu.
Ndo.
Huko uzeeni hatuwezi kuwa tena wakishua.
Mimi sitamani kuwa mzee. Kama Tigo mnaenda kufanya hivi. Sitamani kuendelea. Yaani mimi nataka uishi hapa hapa.
Yes.
Oh yeah. Ana, wiki iliyopita tulizungumza vizuri sana kuhusiana na kampeni ya Wakishua.
Yes.
Na tukazungumzia swala la kurasimisha. Hapo baadaye tutakuja tuwakumbushe.
Yep.
Katika moja eneo ambalo limekuwa linaleta sintofahamu kwa baadhi ya wateja wa Tigo ni katika eneo la kurasimisha pamoja na ile kusajili ile.
Yes.
Mnaita nyie kitaalamu nini?
Biometric.
Biometric.
Yes.
Hii imekuwa bado inaleta mkanganyiko. Tuifahamu hii.
Ile biometric ambayo sisi tunaita kitaalam ni kusajili laini yako kwa kutumia namba yako ya NIDA kama inavyohitajika na mamlaka ya TCRA. Sasa ukishamaliza kusajili, unaweza ukasajili namba zaidi ya moja. Ukasema labda hii nitaitumia kwa mawasiliano, hii nitampa mfanyakazi wangu, hii nitaitumia kwa ajili ya miamala, hii nitatumia kwa ajili ya internet. Sasa ikishafikia hapo, kutaka kutenganisha hayo matumizi, ujue hii unaitumia wapi, hii unaitumia kwa nini, japokuwa umesajili kwa NIDA yako, ndio ile sasa tunakuja kurasimisha.
Ndio.
Yes. Ndio unatakiwa uhakiki, uitolee taarifa kwamba namba yangu hii niliyosajili kwa NIDA yangu ninaitumia kwa matumizi haya, ndio hiyo tunaita kurasimisha.
Okay.
Yes.
Okay, hiyo ndo kurasimisha.
Yep.
Tuguse kidogo kwenye usajili hapa, bado tubaki hapa. Kuna watu ni wateja wenu wapya.
Yes.
Taratibu za usajili zikoje mtu akiwa ni mteja mpya kabisa wa TIGO kwa maana ya Tigo?
Yes. Mtu mwenye line ya ambaye hana kabisa line ya Tigo, anachotakiwa kufanya cha kwanza ni kuhakikisha ana namba yake ya NIDA.
Okay.
Yes. Unajua haturuhusiwi kusajili kwa kutumia namba ya mtu. Yes, unatakiwa uwe na ya kwako mwenyewe. Na siku hizi kuipata ni rahisi sana. Ukienda tu NIDA taratibu zimeshapungua, sio kama zamani.
Yeah. Wakati zaingia.
Yeah, sasa hivi utaratibu ni mfupi, wiki mbili umepata NIDA yako. Ukishapata NIDA yako utampata wakala yoyote wa Tigo mahali ulipo, au kama utaona uko karibu na duka la Tigo, unaweza tukatembelea duka la Tigo mahali popote Tanzania na ukasajili. Yes.
Okay. Huyu anayesajili mpya huyu ambaye tunamwambia asajili sasa hivi, sababu sisi tunaendelea kuenjoy.
Yes.
Wakishua sisi tuko fresh kabisa hapa.
Yep.
Kuna vifurushi pengine wanapata zawadi?
Yes, kuna bonus. Sasa hivi mteja mpya akisajili anapata kwa shilingi 1000 dakika 300 na SMS 30 anazitumia kwa muda wa wiki moja.
Okay.
Yes.
Hii bingo sana hii.
Yes.
Hiyo tamu kweli kweli.
Na hizo dakika 300 ni zinakuwa za mitandao yote.
Kwa shilingi 1000.
Kwa shilingi 1000 tu.
Hapo ni kupiga tu kaka.
Yes. Na line ukija kusajili kwenye maduka yetu ya Tigo unasajili bure. Yes.
Hakuna fedha unaotoa.
Kwa wewe
Wewe cha msingi tu utaweka vocha ili kuiactivate ile namba yako na upate ofa yako. Yes.
na NIDA tu uje nayo pale, mambo yako hapo.
Nini da yako tu. Yes.
Okay.
Na kwa wakongwe, wateja wakongwe.
Sasa wale wanakutana na vile vifurushi vya size yako vipo. Kuna bonus pia ambao wao wanapata. Kuna dakika 130 kwa 1000 ambapo anapata na SMS 300 kwa siku 7. Yes. Kuna anapata GB moja dakika 30 na SMS 20 anatumia siku 7 kwa shilingi 2000 tu. Umeona ilivyo rahisi? Sasa wewe GB moja unainunua, yaani unapewa dakika upewe SMS na kwa muda wa siku 7. Huoni kama unaipata kirahisi sana?
Hiyo nzuri sana ise.
Yes.
Nimekaa vizuri eh?
Yeah. Na sasa hivi hata SMS tumepunguza. Zamani tulikuwa tunatoa shilingi 2000 unapata SMS 10,000 kwa mwezi. Lakini sasa hivi ni shilingi 1000 tu unapata.
Ni kweli kabisa.
Unapata SMS eh?
10,000. Mimi nimejiunga jana. Mpaka
Kwa buku.
10,000.
nilikuwa nashangaa kwa shilingi 500 unapata SMS 10,000 hizo hizo kwa wiki.
Kwa buku.
Yeah.
Kwa 1,000 10,000 hizo hizo kwa mwezi.
Kwa mwezi.
Okay.
Tigo. Mimi nimejiunga jana usiku.
Nilikuwa sifahamu hii. Unajua sisi wadau sana wa hizi mambo.
Kwa Tigo.
Sema nilichogundua Steve, huyu akishua mwenzetu huyu,
Wakishua hayo mambo ni ya wakishua hayo.
Mimi wakishua ila mimi naishia pale kwa size yako juu pale.
nilichogundua kwa huyu akishua nilichogundua
Unaelewa size yako. Huwa anachukua pale labda GB na dakika za kupiga simu na pia na SMS nyingine napewa pale za kutumia.
basi
Kwa hiyo nilikuwa naishia tu pale.
na
Kumbe kuna sehemu nyingine imeongezeka huku maeneo.
Ukiingia kwenye ile menu ya nyota 147 nyota 00 alama ya reli, pale namba 1 kabisa utakutana na size yako. Lakini pale namba 2 utakutana kuna siku, kuna namba 3 wiki, kuna namba 4 mwezi. Kwa hiyo utachagua kifurushi gani unachokitaka. Yes.
Patamu sana hapo.
Ukienda pale mwezi utaingia utakutana na namba 5 imeandikwa SMS. Ukifungua tu pale itakuonyesha kwa mwezi unapata shilingi SMS 10,000 kwa shilingi 1000.
Nikitoka tu hapa.
Yes.
Wakishua Lucy, mwambie wakishua huyu Steve
Abe.
Ah.
apunguze uvivu.
Sio tu kupunguza uvivu, awe updated.
Yaani kinacho kina Wewe unasema unaenda kwenye
Kuna
Na kwanza hebu ngoja
menu.
saizi yako pale.
ngoja ngoja kwanza sasa hivi nikuulize swali.
Niulize.
Vocha ya shilingi 1000 ya Tigo inafananaje?
Hapana, mimi nachukua Tigo Pesa kule moja kwa moja.
Ah, unachukua kwa Tigo Pesa.
Hata
Basi nikajua ziweza kukuangua, maana ungeingia tu kushoto ningejua tu wewe sio wakishua mwenzetu.
Ah, kwangua tena. Tigo Pesa kule nachukua kule pap pap.
Unahamisha tu salio.
Jambo limekamilika pale.
Yaani ni pupu.
Yes. Yeah.
Pup pup kama
Yeah.
Mchezo umeisha.
ngoma.
Na pili hata sio kwamba unaweza tu ukatumia wewe mwenyewe. Hivyo vifurushi unaweza pata ukamnunulia rafiki. Yes.
Hivi bado hamjaleta ule utaratibu wa kusema ni sio kumnunulia rafiki ni mgawie.
Kumpunguzia kidogo yani.
Kumpunguzia kidogo.
Ile data transfer ipo inaendelea kufanya kazi.
Yani.
Bado napiga kazi?
Yes.
Okay.
Lakini hiyo ni mteja wa Tigo wa matumizi ya kabla.
Inafanyaje hiyo?
Ananunua kifurushi cha data, mfano labda amenunua kile cha shilingi 10,000 cha mwezi GB 4.5. Anaona mimi hapa nafanyaje hizi siwezi kuzimaliza. Anachukua labda GB 1 anakugawia dada hapa, sawa? Yeye anachokifanya anaigawa, anakugawia. Kwa hiyo wewe unapata kutoka kwenye kile kifurushi chake alichokiunga.
Okay.
Yes.
Kuna mtu aliniuliza, ilikuwa ni jana baada ya kuposti cover, tumesema kwamba wakishua kutoka Gold tuko hapa, maisha yanaendelea. Akaambia sasa hizo wakishua bana hizi zawadi mbona kama zinakuja zina upendeleo hivi? Nikamwambia sisi tumeposti hazina upendeleo, kesho kutakuwa kuna show tutakwambia namna ambavyo unaweza ukapata zawadi hizi za kishua zaidi.
Yes.
Tukumbushe hapa tunaenda zetu Qatar kuangalia kombe la dunia.
Yes.
Hali taratibu zikoje?
Taratibu hii hakuna hata kujiunga. Ni mteja yoyote anaweza akaenda Qatar na pia akashinda vifaa vya nyumbani kutoka Hisense.
Hisense.
Cha msingi tu ni yeye kufanya miamala kwa kutumia Tigo Pesa. Anaweza akatumia ile menu ya nyota 150 nyota 01 alama ya reli au akapakua tu app ya Tigo Pesa. Yes.
Anakuwa amejiweka kwenye nafasi ya kushinda kwenda kule.
Yeah. Awe analipa bili, awe ameomba bustisha, awe analipa kwa simu, yote inampa nafasi ya kushinda.
Okay.
Na kila muamala unaofanya unakupa nafasi ya kushinda kwenda Qatar.
Okay.
Yes.
Hivi kuna idadi kamili kwamba miamala kadhaa ikifika ndo tukuweke kwenye nafasi?
Hapana. Yaani unaweza ukafanya hata muamala mmoja na ukashinda.
Do.
Ni kama draw hivi.
Yeah, ni draw. Yes.
Kwa hiyo inakuwa bahati yako ikidondokea kwako basi imeshaendelea.
Ikidondokea kwako. Yes.
Yeah. Safi. Bana, tukitazama katika eneo hili la kupata hizi zawadi. Zawadi ambazo tunazipata zinakuweka kwenye draw ya kwenda pia Qatar na kupewa zawadi hizo, ama kuna wengine ambao wanashinda tu zawadi kimpango wake pamoja na mtu ambaye anashinda tiketi ya kwenda Qatar atakuwa naye yuko kivyake?
Yes. Kwenye hii draw mteja anashinda nafasi moja. Ukipata tiketi hauwezi kupewa zawadi.
Ah, okay.
Sawa, ukipata tiketi utaenda Qatar. Ukishinda zawadi kutoka Hisense utapewa zawadi yako. Yes.
Na mchongo kwenda Qatar kule manake ni kila kitu kinakuwa accommodated na Tigo.
Yes.
Okay,
Imradi tu uwe na visa. Yaani wewe ni visa yako.
ukiwa na visa basi unaenda.
Yes, unaenda, yes.
Jamani.
Na siku si bado, World Cup si bado. Kwa hiyo kama ukishinda leo
Bado siku 20 na ngapi tu.
Unaweza ukashinda afu ukaanza kufanya mchakato wa kupata visa.
Okay.
Yes.
mdogo mdogo ukapata basi mechi yako moja,
Au kama unayo wewe unaandaa tu viwalo vya kuvaa ukiwa umefika kule na nini.
mambo yanakuwa mazuri kabisa.
Ila mimi nashauri mtu bora atafute visa sasa hivi. Huwezi jua, inawezekana ikatoka on the spot bado siku moja mbili
Kabisa. Wewe
Yes.
ndio unapewa zawadi yako. Niambie hapo unafanyaje?
Yes.
Ndio.
Ni kweli, yani ni kweli mtu atafute visa sasa hivi kwa sababu inaweza ikakudondokea afu visa zile process zake zilivyo ndefu ukachelewa.
Yeah.
hivi haiwezekani kwenda wakaenda watu wawili hivi kwa umeshinda bwana Kanyefu bwana
Anaenda Mr na Mrs.
kaamua bwana nimchukue unajua ukienda kule kwenye World Cup inabidi uwe na vibes, unaelewa?
Unatafuta mshikaji wako wa nguvu. Uwe na mtu kidogo mnapiga piga story nini.
Mnajuana kwa sababu kule ni Kiarabu ndugu yangu. Sikia hamsa hamsa, utaelewa kaka.
Unaweza ukaenda na mshikaji wako, lakini sasa kwa huyo mshikaji wako gharama zinakuwa ni juu yenu kutokana na makubaliano yenu.
Ya.
Okay.
Lakini sisi tunadili na yule ambaye amekuwa ni mshindi wetu. Yes.
Mtu fikirie fikirie jamani. Sasa hizi tumeshaanza kuwatambia watu bana, hapa nafukuzia mchongo wa kwenda Qatar.
Fanya miamala, yani hata usiogope.
Au na yeye unamfanyia miamala na yeye, yani unahakikisha na yeye.
Wewe fanya tu miamala.
Sasa anaweza akashinda yeye wewe ukabaki.
Ah, hiyo sasa hiyo shughuli nyingine. Bana, safari yetu kuelekea Qatar na zawadi lukuki tu kutoka pale Hisense ndizo ambazo tunazizungumzia hapa sasa hivi. Ana, tuambie kwenye upande wa kufanya hii miamala mtu aweze kushinda zawadi ni salama kiasi gani?
Ni salama kwa sababu muamala haudanganyi. Unaelewa, unapofanya muamala unaonyesha kabisa huyu mteja akafanya muamala.
Miamala.
Hauna yani kona kona kwamba utafanya afu usionekane au utafanya usifike. Ikitokea changamoto labda muamala umefanya haukufika, hiyo inaonyesha kwamba kulikuwa kuna changamoto, labda ni technical error imetokea, Then lakini muamala wako unaonekana.
Okay. Mmesema pia wanatumia app ya Tigo.
Yes, wanafanya. Kwa sababu kwenye app ya Tigo unafanya transaction zote kama unazofanya kwenye menu ya nyota 150 nyota 01 alama ya reli.
Unaingia kwenye nafasi ya. Okay.
Unaweza ukanunua ruku, unaweza ukalipa bili, unaweza ukahamisha hela kutoka benki, unaweza ukatuma kwenda mitandao mingine. Yes.
Oh yeah.
Yeah.
Sawa.